Huko Al-Hijaz, Maka na Madina, watu wote sasa wa tarika wote, isoko wale waliopata na serikali. Ukenda Maka Ramadhani, madarasa, matarawehe, nyuradi, mailmu, utaona raha. Ukenda fungo sita, maulidi na furaha, hata wale wasotaka wataka. Mimi nimekwenda katika Ramadhani moya katika ile nyumba Maulidi Nabii alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaingia na mimi sasa nataka kutabaruku na kusoma Yasini kumsomea Mtume, nikaona nitumie lugha mbinu zao, nikaanza kusoma Yasini huku sipo pale mahali pozaliwa Mtume, nikasoma usoma, niliposikia pale mahali pozaliwa Mtume ile dirisha la mbele, nikasimama nikausoma, kufanya angalia zitabu. Ule mkubwa akaniita, taala minaina anta? Kaambia mimi min Kenya, mina Swahili. Walikifanya nini? Kamba angalia zitabu. Kamba hapana, angalia zitabu, walikisoma. Kamba ni kweli nilikisoma. Maka muyua nani? Kaambia wale watu tunayua Maka. Kaambia bahati yako wewe sasa ni Ramadhani, lakini sisi mfungo sita tuna siku maalum husoma maulidi pale pale mahali pozaa Mtume. Yeye ndio azuia watu pale, na kama uko nangalikwambia wewe kumwambia fulani na fulani watakueta siku hiyo, lakini sisi hapo hutumia akili. Tukia saa yetu tayari huwafukuza watu katika maktaba. Haya, ile masjid, masjid, Allah fi masjid, Allah fi masjid, ruh almasjid, ruh almasjid. Tukawatoa wale ambao kwamba tuwatakao wakawa wameshika vitabu kusoma. Tukiona ni wale wetu hasa funga mlango, tukacharaza maulidi hapa hapa. Kamba natamani siku hiyo niyue, niko tayari kuondoka Kenya hasa nie nisome maulidi maulidini. Ho mwenyewe ameniambia. Kamba na hawa watu wako ndio tushirikiana nao, lakini siku hiyo huwa hatujulikani. Kumbe uko upande ule upande wetu kabisa, ameniambia mimi hasa. Basi haya ndio maneno ya kuenesha msimamo. Ukali ukali, baridi baridi. Wala khaira fi hilmin idha lam yakun lahu bawadiru tahmi safwahu an yukaddara. Hapana faida kuwa halimu saa zote ukitoka na bawadir. Bawadir ni jambo kufanya bila kufikiria. Fanya nawe kama watu, livunde lijenge. Yahmi safwahu tahmi safwahu yukaddara, ile haki isiharibiwe. Chemka siku moja, wewe upige mayowe utapata ile haki wewe. Lakini sisi tumeregea, huko Mungu atatukifia. Hutezee hapa, fulani aliangamia, fulani huhesabu watu. Wewe umefanya nini? Mungu huko bwana. Wewe hutezea mambo ya Mungu bwana. Ndio, si wewe ndio kumtezea Mungu. Mungu huko mbona huyamtetea? Mtetee Mungu kama wao, hapo na wewe utashinda. Kuwa na msimamo, kuwa na yakini, uwe na maendeleo.